Okay, I see. Gawaza Brain hapa. Gawaza Brain, hilo ndio jina letu la YouTube channel, inapatikana kwa Gawaza Brain. Njoo jipatie vitu vingi vingi kabisa kupitia hiyo channel ambayo nimekutajia, inapatikana katika YouTube. So leo tunataka tufanye kitu kimoja cha ajabu sana, lakini kinasaidia katika jamii, jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Leo hii tunayo utengenezaji wetu wa batiki. So katika utengenezaji wa batiki kuna vitu ambavyo vinahusika moja kwa moja kwa namna nyingine. Kitu cha kwanza ni jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Lakini leo hii njoo katika upande hii wa batiki, nadhani hapo utafahamu kinaga ubaga jinsi gani unaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali, jinsi gani unaweza kufanya kitu kikawa poa kikawa vizuri kabisa kupitia YouTube channel yako hii Gawaza Brain. So kuna vitu ambavyo vinahusika katika utengenezaji wa batiki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na sodium hydrosulfate. Cha pili unatakiwa uwe na caustic soda, na hivyo tulivyoviona hapo tumeshatia vitu viwili. Tumetia rangi, cha kwanza tumetia vitu vitatu: rangi, tukatia sodium hydrosulfate, tukatia sodium hydroxide au caustic soda, tukachanganya kwa pamoja mpaka ilipofikia muda fulani hivi ikawa tayari. Kisha tukaja kuchukua maji yetu ambayo yalikuwa ni ya moto na tukaja tukayatia humu katika hii, tukaja kuyatia humu kisha tukachanganya kwa pamoja. So enjoy kidogo hapo, ni kuachia nafasi uendelee kuangalia na kipi kinajiri katika hizo vitu, na baadaye nitarejea kuendelea kukusimulia tunaendelea kufanya nini. Lakini hapo tukatia maji ya moto kama unavyoona maji haya, kisha maji yanapata uvuguvugu kidogo, kisha unakuja kuyatia humu. Kwa hiyo hicho ndo process ambayo tunayo, tukatia maji ya moto then tutachanganya kwa pamoja. Baada ya kuona umeshachanganya rangi zako, na kuja kuchukua hiki kitambaa chako ambacho mwanzo kabisa ulishakitengeneza kwa upande wa kwanza. Sasa hizi unageuza upande wa pili, unakitia rangi na kinyewe, unatia rangi mpaka utakapoona rangi yako imeshakubali kabisa katika hichi kitambaa chako. Kwa utatia rangi upande zote mbili, utatia mpaka uone kabisa imeshakuwa fresh, na baada ya hapo utakitoa, utasubiria baada ya dakika 10 dakika 15 pembeni kabla ya kukikunjua, na then utaruhusiwa kukikunjua. I say video hii itakuwa na tafsiri kidogo kidogo sana kwa sababu video ndefu sana. Kwa naomba nitafsiri kidogo kidogo ili tuje tuelewane vizuri vizuri vizuri. Ipo tayari sasa. Tushakichanganya pande zote mbili, upande huku tayari, upande huku tayari. Kisha tunakiweka pembeni kwa ajili ya kusubiria kikae kwa muda dakika 10 mpaka dakika 15.
Kwa hiyo unakiweka pembeni, unakiendelea huku unakisubiria. Kwa hiyo hapo unasubiria. Njoo hapa, angalia kitambaa chetu ndio hiki hapa. Sasa tunakikunjua. Tunakunjua kitambaa chetu kisha tunakitaka kukiangalia kimekuwaje kuwaje. Unaona kitambaa kilivyokuwa kinapendeza. Kimeanza, tunaanza kikunjua kitambaa chetu. Unaona kitambaa kipo vizuri kabisa, kinavutia. Kwa hiyo mambo kama haya unayapata kupitia chaneli hii Gawaza Brain au Gawaza Mohamed. Hayo ni majina yangu yote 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 kabisa.